Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Usije ukanichonganisha na Muhammad. Laqad ayashtuhu wa araftu minhu sidqan wa adla, nimeishi na Muhammad hakuna isipokuwa ukweli na uadilifu nimeuona, usinichonganishe, rudi. Akamwambia, fungua ndugu yangu, kuna mambo makubwa, nimekuja na bahari na mawimbi. Anamaanisha ule umma, maanake ulikuwa kama mawimbi na bahari. Jituka bi'izzi dahr, nimekuja na ushindi wa ulimwengu wote. Kaab anasema wallahi sifungui mlango, mnataka kunifitinisha na mtu ambaye hajanipiga vita, hajanifanyia ubaya wote. Mwisho akamwambia, mimi najua mroko wewe una chakula huko ndani unataka kula peke yako, na wale walikuwa hawapendi kusifiwa. Basi akafungua mlango, unasemaje? Akamwambia, sikiliza, mawimbi ya talatamu, watu wamekuja, usiniache kuvunja mikataba uliofungana naye Muhammad, ungana na sisi. Hii ndo silaha ya pekee ambayo aliiona yeye aitumie. Ukishavunja mikataba yote, kata kata kila kitu, sisi tuko nje kule, wewe uko ndani huko, tutampiga Muhammad kutoka juu na chini, itakuwa kama sandwich. Maanake yeye ndio yuko mwisho huko wa Madina, masahaba na mtume wako katikati, makafiri wako kwenye geti kule. Unasemaje? Nasema mimi siwezi. Wakawaita Mayahudi wote siri. Mayahudi wakaja wakasema, walioingia wale Bani Quraidha, jamani, sisi tuna mikataba na Muhammad, ikiwa hatutopigana, kwa sababu sisi pia tunahusika, tupigane na kila adui anaingia, lakini kama hatutoungana na Muhammad kupigana na adui yake, basi tumuache Muhammad na adui yake kama hiyo. Wengine wanatoa rai, wengine wanasema la, hii ndio fursa bwana, hii ndio fursa. Wewe unafikiri Muhammad jeshi lote lilokuwa kule watu 10,000 ataweza? Tuungane na wenzetu bwana. Yani akawabembeleza mpaka wakakubali. Sikiliza sasa, akasema leteni mikataba ya Muhammad. Mikataba ikaletwa, chana Kaab bin Asad, chana chana, mikataba yote tupa. Ikenda leakage kwa Mtume, bado Mtume anapata habari. Wakati watu wako katika hali ile, Mtume sala salam anapata habari kwamba ya Rasulullah, Banu Quraidha, Mayahudi walio ndani ya Madina, leo kuna habari kwamba wamevunja mikataba yao, na wao sasa hivi wanajiandaa na vita kwa ajili ya kuwasaidia makafiri watupige kwa nyuma yetu. Mtume sala salam aliposikia vile akakaa anawaza, kaambia Saad ibn Muadh njoo, Saad ibn Ubada njoo, Zaid ibn Haritha njoo, na mmoja nimemsahau njoo, nenda katika majumba ya Bani Quraidha, uridukum an tuthabitu, yani an nasema nataka mthibitishe, uthbutu li, nileteni habari ya uthibitisho kama ni kweli habari hizi kwamba hawa wamevunja mikataba yao. Mkijua kwamba ni kweli, mkija hapa msiseme wazi wazi, watu wakisikia mtawatia hofu wanajeshi wako. Niambieni kwa lugha ambayo watu wengine hawatofahamu, lakini kama ni uongo habari hizi, semeni wazi wazi, maana watu wote wa pale Khandaq wameshapata leakage, lakini hakuna uhakika. Kwa ikiwa ni uongo, semeni kila mmoja asikie, watu wapate. Ikiwa ni kweli, niambieni kwa njia ya mafumbo, nijue mimi peke yangu. Saad ibn Muadh na wenzake wakaenda wakathibitisha kwamba habari ni za kweli. Bani Quraidha wamevunja mikataba yao yote, wamechana, wanasema sasa hivi tunajiandaa na jeshi. Tena kujiandaa kwao, walishatuma farasi ngamia 20 upande ule wa makafiri kule, wamebeba tende, wamebeba tini, ngano na kila kitu kwa ajili ya kuwapa wale nguvu, sababu wako pale sasa hivi muda wa siku 20, kwa hiyo watahitaji chakula wale. Madina iko under siege, peleke chakula. Wale watu wa Madina ndani huko nao wakapeleka chakula. Bahati nzuri kile chakula wakakikamata Ansari walikuwa wameenda kuzika mmoja kati yao, wakakamata msafara ule wote wakauleta kwa Mtume Muhammad, na wakajua kwamba haya ni ya kweli. Saad ibn Muadh akawaambia, Nani unayemzungumzia wewe? Yani umemsahau sasa. Ni nani huyo mtume unayezungumza? Hatuna mikataba yoyote sisi. Umekosa akili wewe? Tuna mikataba gani sisi? Saadi mpaka amekasirika, anataka kupigana. Mwambie mwenzake twende. Twende tukampe habari mtume. Akaenda akamwambia Rasulullah, Abdu wal Qara. Haya maneno mnakumbuka, ni makabila mawili yale yaliyokuja kwa mtume, tupe watu wakatusomeshe dini, wakaenda njiani wakawachinja. Kwa hiyo wakapituka mikataba waliopeana na mtume kwamba tutawahami hawa watu wata nini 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 nini. Sasa yani anataka kusema kwamba wamevunja ahadi hawa kama walivyovunja ahadi kabila ile la Abdu wal Qara, makabila mawili. Ya Rasulullah, umeambiwa kija waseme kwa kimafumbo, ya Rasulullah, Abdu wal Qara. Mtume akafahamu, anasema aliposikia habari zile mtume akakaa chini, akajifunika nguo, akawa anawaza nifanyeje sasa. Ina maana vita sasa ndani na nje. Kakaa muda, alafu akanyanyuka kwa sauti, Allahu akbar, abshiru binasrillahi wa fathi, Mungu ni mkubwa, furahini nusra ya Mungu iko karibu. Maneno hayo ndio yalitoka baada ya kusikia kwamba kuna jeshi lingine jipya. Mtume aliyakabili maneno haya kwa furaha. Asema nini kiongozi? Waambie jamani, sasa hivi tuna msiba wa pili. Hapana, hapana, wape watu matumaini. Daima watu wenye kuwapa watu matumaini wanashinda. Naam, if you lose hope you lose everything. Lazima uwape watu hope kwamba siku moja itakwisha. Msiwe na wasiwasi. Mtume alikuwa anafanya hivyo. Hatuna msiba mwingine hapa, ushindi uko karibu. Ikawa mpaka wale wanafiki sasa nao walipozisikia hizo habari, nao wamo wanachimba, lakini walikuwa wakimwomba Mtume ruhusa, bwana, mimi nyumbani kwangu hakuna mtu na mambo yamekuwa mazito kama haya, nipe ruhusa. Alafu wanatia maneno kwa Waislamu ya naona sasa hali imekuwa ngumu, naona mambo, jeshi kubwa hili, na huku nyuma jeshi lingine limeshaanza. Muhammad alitudanganya hapa, anatuambia eti tutafungua miji ya Kisra na Kaisar huko, anatudanganya wakati chooni tunashindwa kwenda kwa hofu. Mmoja anaambia, subhanallah, maneno haya Qur'an ukisoma ndani, Waislamu wakawa wamepata hofu, nyongo, macho yanatizama huku kama yanazunguka, hayana amani, watu wamejaa hofu. Qur'an ikashuka, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna ilayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah anaongea idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulub wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubu al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Sikiliza hizo aya zenyewe zinakwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna ilayhim rihan wa junudan lam tarawha. Kumbukeni neema ya Mungu lilipokuja kundi la majeshi, sisi tukawatumia upepo. Tutakuja kusema baadaye upepo ulitumwa. Wa junudan lam tarawha, arsalna alaihim rihan, tukawatumia upepo. Wa arsalna alaihim junudan lam tarawha, na pia tuliwatumia wanajeshi wengine ambao hawakuwaona khufia. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyafanya yote anayaona. Anaeleza sasa hali ya wanajeshi ilikuwaje. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, wanajeshi wamekuja juu na wamekuja na chini, yani juu makafiri Abu Sufyan na wengine, asfala minkum kutoka janubu kule Mayahudi wa Bani Quraiza. Sandwich wamekuwa katikati, Rasulullah na masahaba. Wa idh zaghat al-absar, Al-absar, yani macho yamemili, jicho likiwa halina amani, kila mara unaona atakuja upande huu, mara atakuja upande huu, mpaka jicho moja linaenda huku lingine linaenda huku, halina amani. Allah anaileta image hiyo, wa balaghatil qulubul hanajir, na nyoyo zimefika sehemu zinakaribia kutoka, ziko katika sehemu yake ya mwisho, yani khafaqani, mtu anapumua wasiwasi. Ndio wanafiki wanasema Muhammad anatuahidi kunuz, akiba za Kisra na Kaisar, chooni hatuwezi kwenda. Wanazungumza maneno, watadhununa billahi dhununa, mnamdhania Mungu mambo mengi, hawezi, hakuna kitu. Wa idh yaqulu alladhina fi qulubihim wa idh yaqulu almunafiqun walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wale wanafiki na wenye maradhi katika nyoyo zao wakasema Mungu na mtume wake hawakutuahidi isipokuwa ghurur, walikuwa wanatudanganya. Sikiliza maneno mabaya ya wanafiki, uongo mtupu, hakuna Kisra, hakuna Kaisar, ahaduna la ya'manu ala ghaiti, chooni hatuwezi, ghurur. Wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Allah anaambia wanafiki walikuwa wanakuomba ruhusa ya Rasulullah, wanasema majumba yetu hayana watu, wacha tukalinde. Majumba yao yanao watu, wanataka kukimbia tu, waoga. Wanaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sasa itakuwaje? Kule katika zile ngome za wanawake tayari wale Mayahudi ikawa mmoja wao kisha panga njama, anasema bwana, kwanza mimi naanza kushambulia wanawake hao, tunawakamata, tunawaua, tunawachukua, tunawarepu, tunawafanyia tunavyotaka, wanawake wao wote wako huko. Tatizo lingine sasa, kule hakuna wanaume, wako watoto na wanawake, na yuko mshairi wa Mtume Hassan ibn Thabit yuko pale. Hassan alikuwa hapigani, kupigana kwake ilikuwa maneno, lakini neno lake lilikuwa zaidi ya upanga. Kakaa kule, mara Yahudi yule akawa anakuja na upanga, anataka kuingia katika nyumba ya wanawake. Sayyida Safiya, Safiya ni amati yake, ni shangazi wa Mtume, Safiya binti Abdul Muttalib, mama yake mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia Hassan ibn Thabit, naona mtu anakuja yule, usije ukampa fursa akafika hapa, kuna wanawake watupu, watoto, atakuja kufanya uharibifu. Kum ilaihi waqtulu, nenda kamuue kabla hajafika hapa. Hassan bin Thabit anasema la, ana lastu dhalika rajul, mimi siye mtu huyo wa kuua. Wewe unajua Safia, mimi mambo hayo. Wa in kuntu dhalika rajul, ningekuwa mtu huyo la kuntu maa rasulillahi fil khandaq. Sasa hivi mimi ningekuwa kule na mtume katika Khandaq, nisingekuwa huku. Sasa mimi tena nikaue. Alifanya nini mwanamke? Alitoka Bibi Safia, akatoka yeye kakamata gongo, anamwandama yule Yahudi, akajifunga funga vizuri nguo zake, akapata fursa. Yahudi haoni na yeye anatafuta na upanga wake, alimpaga gongo moja tu, ilikuwa dharba moja tu pale pale. Akarudi katika kambi yao ya ngome, akamwambia Hassan ibn Thabit, basi mimi nishaifanya kazi hiyo iliyokuwa wewe kuifanya, sasa nenda kamchukue yule, kata kichwa chake, alafu msukume huko kwa wenzake, wale watapata kujua kwamba kumbe huku kuna wanaume, hakuna wanawake peke yao. Hassan ibn Thabit alisema yule anaelekea hajafa, nenda kamuue, kakachukua shingo, kashakufa yule. Huyo mtu huyo si mimi. Kaenda Safia, fafasala aljism, kakata kichwa, alafu akafunga kilemba kama vile wanaume, kavaa lile bibi. Akaenda pale akachukua Kile akakirembea kule, alafu akachukua upanga akaonyesha hivi, ni mwanamke. La ilaha illallah. Wai Mayahudi kuona kichwa kimekuja huku, kwendeni. Kumbe kuna wanawake watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, hali ya sasa hivi inataka tutasarrafu kwa hikma. Mimi naenda kuzungumza na Ghatafani, yale makabila baadhi yao yalikuwa kule, niwaambie, ninajua kilichowaleta hapa ni tamaa. Nyinyi Ghatafani, sisi tunakuombeni, tunataka mufawadha, negotiation kati yenu na sisi, kabila nyinyi tu. Mtume alitaka kuwagonganisha, maana wapate kuondoka. Tutakupeni nusu, tutakupeni thuluth ya matunda ya Madina mwaka huu wote mtachukua nyinyi, ili muondoke, msiingie, msitake vita huko. Anatumia sasa silaha ya kugonganisha Rasulullah ili jeshi likatike pande wapate kuondoka. Hali imekuwa ngumu. Allah anaisifu anasema, balaghatil qulubu alhanajir, nyoyo zimefika khafaqan, zinataka kuchomoka katika sehemu yake kwa hofu. Rasulullah anataka kuwafanyia favor Waislamu, anaenda akakutana na huyo Uyaina ibn Muhsin, akamwambia mnataka? Uyaina akasema hatutaki, tunataka nusu ya matunda ya Madina, mazao yenu nusu mutupe sisi, tukiandikiana mikataba hiyo sisi tutaondoka, tutawaacha wenzetu. Nusu na nusu hatutaki, thuluth. Mwisho akakubali, sema basi thuluth tumekubali Muhammad. Mtume akamwambia basi kama mmekubali, wacha nikawashauri wenyewe sasa watu wa Madina. Kama si wewe ndio kiongozi, ukishasema tu basi. Kama la, Mtume mabda yake ile shura lazima akawaita viongozi Ansar, jamani, nimefika pahala mimi nimewaambia kabila la Ghatafan nitawapa thuluth ya Madina ya matunda yake waondoke, na wamekubali. Sasa nakuulizeni nyie, mnasemaje? Saad ibn Muadh akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hilo unalolisema ni wahi Mungu amekuambia ufanye hivyo au unatufanyia sisi tu unatuhurumia? Akasema wallahi sio wahi, na wahurumia, hali imekuwa ngumu. Sasa sisi tunakuuliza tena swali la pili, ndio ushatuambia hivyo tusikuulize kitu, tukubalie unachokitaka, au tuna haki ya kutoa na sisi rai zetu? Toeni, ndio maana nimewauliza. Saadi akasema Rasulullah, sisi na wao au Ghatafan sote tulikuwa tunaabudu masanamu zamani, hatumjui Mungu, na walikuwa wakija kwetu hapa hawapati matunda isipokuwa kwa kununua au ni wageni tunawapa, na wakati huo sisi ni washirikina, hawapati tunda hata moja ila kwa ugeni au kwa thamani. Abada ma a'azzana Allahu bilislam nutihim thulutha thimar, leo baada ya sisi kupata Uislamu eti tuwape bure matunda nusu ya Madina? Wallahi la nutihim illa saif, tutakachowapa wao ni upanga tu ya Rasulullah. Na Mtume akasema basi, karudi kaambia yule bwana, wenyewe wamekataa, wanasema upanga. Mpaka katika hali hiyo Saad ibn Muadh mhifadhini, nimewaambia amesilimu ana umri wa miaka 30, lakini ameishi miaka 6 7 katika Uislamu, kafa. Na siku ya kufa kwake Mtume anatembea kwa vidole, anaulizwa kwa nini, anasema ardhi yote imejaa malaika kutoka mbinguni wamekuja katika mazishi ya Saad. Kisha jeneza yake inapelekwa na watu wasema, mbona ni hafifu, mna mtu lakini. Akamwambia msishangae, hambebi nyinyi, wanabeba malaika. Saad ibn Muadh Uislamu wake ndani ya miaka 6 7, sisi miaka 40 katika Uislamu sijui tumefanya nini. Anamwambia Mtume, la nutihim illa saif, hatuwapi isipokuwa upanga. Khalas khalas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam